Wafanyabiashara wa soko kuu la Chifu Kingalu manispaa ya Morogoro mkoani Morogoro wamefunga biashara zao na kufunga soko hilo pia la Chifu Kingalu pamoja na barabara ya mjini kati. Wafanyabiashara wa soko hilo la Chifu Kingalu wamelazimika kuacha biashara zao na kufunga barabara kwa kile wanachodai kutokubaliana na kauli ya serikali manispaa ya Morogoro ya kuwaruhusu wafanyabiashara wadogo kufanya biashara nje ya soko hilo na maeneo ya pembezoni mwa barabara. Mwandishi wetu wa Jambo TV Somo Mbondi aliyeko mkoani Morogoro tumezungumza naye akituelezea kile ambacho kinaendelea maeneo hayo.
Halo?
Saumu, habari?
Salama za kwako.
Niko fresh. Naomba niambie kinachoendelea hapo Morogoro, kuna habari tumeziona hapa mtandaoni.
Kwa hapo Morogoro ni wafanyabiashara wa soko kuu la Chifu Kingalu ambao lipo manispaa hii ya Morogoro wamefunga soko hilo na biashara zao na kufunga pia barabara kwa kile wanachodai kuwa serikali ya wilaya imetoa kauli kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara zao nje ya soko na maeneo ya pembezoni mwa barabara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kauli hiyo imeleta sitofahamu na kusababisha wafanyabiashara hao kwa kufunga barabara na ya kitu kama hicho.
Barabara hii walioifunga ni barabara ipi?
Ni barabara ambayo ya mjini katikati. Ni barabara ya kuingilia pia kwenye soko hilo.
Pengine labda mamlaka zimeshafika hapo kutoa maelezo, kutoa suluhisho hicho ambacho kinaendelea.
Jeshi la polisi limefika eneo la tukio, lakini uongozi wa wilaya nao upo mbioni kufika katika eneo la tukio.
Hali ya usalama ipoje? Labda watu wanafanya vurugu?
Hawafanyi vurugu actually, ila wanataka kusikia kauli ya serikali ya wilaya ili kutoa sintofahamu hii. Kwa hiyo hali ya usalama ni nzuri, jeshi la polisi limeimarisha ulinzi, kwa hiyo wanasubiri kauli ya serikali ya wilaya.
Haya, nashukuru, tunategemea taarifa zaidi kutoka kwako baadaye.
Haya, asante, asante.